Taarifa kutoka maeneo mbalimbali ni kwamba katibu katika idara ya afya ya umma Mary Muthoni amesisitiza umuhimu wa kuelimisha umma kuhusu hali ya mabadiliko ya tabia nchi inayobadilika kila mara. Alionya kuwa bila hatua madhubuti za kukabiliana na hali hiyo, magonjwa yanayohusiana na mabadiliko hayo yanaweza kulemaza taifa. Hii inajiri wakati ambapo Rais William Ruto anahudhuria kongamano la pili la kuangazia athari za mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika ambalo linalenga kutoa mapendekezo na suluhu la kukabili mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika. Muthoni pia ametoa wito kwa Wakenya kuzingatia kwa makini kanuni za afya ya umma ikiwemo kunawa mikono mara kwa mara kama njia mojawapo ya kuzuia kuenea kwa magonjwa.
So the effects of climate change and the existing health issues create new health threats, and especially the vulnerable populations, the women, the children, the underserved. As a ministry, alongside issues to do with public health, we are engaging closely with the county government and our partners for interventions, and especially on surveillance and early warning signs for diseases like malaria and cholera. I want to emphasize on issues sanitation. Kenya still has 15 counties that practice open defecation. It is the high time that we get to the next level and we eradicate, minimize the levels of common diseases, common ailments at the communities. And this will come with high levels of hygiene.
Tuangazie mengine. Wadau wa mazingira.